Kitabu cha Isaya 40:28 mpaka 31. Haleluya. Nguvu ya kuendelea mbele. Tunaomba uwepo wako uende
Uende nasi.
Bwana wa majeshi, tusikie. Kama uendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Musa alikaa akafikiri sana, akasema, safari hii umenileta kuwatoa Wanaisraeli kutoka Misri. Sasa safari hii ni ya miaka mingi, safari hii ni ya muda mrefu. Kutoka hapo walipo mpaka wafike Israeli, waliona kabisa ni safari ndefu. Wakafikiri, je, nitaendaje pamoja na watu hawa kwenda katika ile nchi ambayo Bwana amesema? Wataendaje? Kwa sababu walifikiri njiani kuna miba na misumari, njiani kuna njaa katika lile jangwa. Hakukuwa na barabara nzuri, ni katika jangwa. Njia ya mbinguni haina barabara nzuri. Njia ya mbinguni haina njia nzuri kama unavyofikiri. Ni katika milima na mabonde, makorongo, miba na misumari. Akafikiri, tutavukaje katika ile nchi ambayo huyu Mungu anatuambia tuende? Akafikiri tuna silaha, ndio tunaweza kuwapiga maadui zetu kwa silaha hizi ambazo tunazo, kwa sababu walikuwa na mifugo, kondoo, ng'ombe na nini, walichukua na vitu vyao vya thamani wakaondoka navyo. Sasa Musa anafika mahali anasema, tutawezaje kufika pale tukiwa peke yetu? Ndivyo alivyosema, tunaomba uwepo wako uende nasi. Bwana Yesu asifiwe. Alitambua thamani ya uwepo wa Mungu kwenye ile safari, kwa sababu silaha zile walizo nazo hazitafanya kazi.
Nilipea mama. Mama hii.
Wakati mwingine kwenye wimbo, sijui ni wimbo gani, unasema nguvu zenu za mwili hazitawafaa. Nafikiri yule wimbo unasema mteteni Yesu. Kwa hiyo nguvu za mwili hazitawafaa kwenye ile safari, zile silaha hazitawafaa kwenye ile safari. Walihitaji uwepo wa Mungu ambao utaenda nao katika maisha yao. Muda huu hata sisi tunahitaji uwepo wa Mungu katika kanisa hili. Tunahitaji Mungu ashuke katika kanisa hili. Uwepo wa Mungu unapokuwa pamoja na sisi, tunakuwa tofauti na watu wengine. Uwepo wa Mungu unapokuwa pamoja na sisi, tunashinda vile vitu ambavyo tumeshindwa kushinda kwa muda mrefu. Kwa nini? Uwepo wa Mungu unaleta baraka. Uwepo wa Mungu unaleta ushindi. Yaani ukitembea na Mungu hakuna namna ambavyo utafeli. Vita vya Mungu ni nani ataweza kushinda? Kuna mtu anaweza kushinda? Ni lazima tutembee na uwepo wa Mungu mahali hapa, hata sisi tusiishi maisha yale yale ya zamani, tusikae kama vile vile zamani, tusitende vile vile kama zamani. Uwepo wa Mungu ni lazima utembee pamoja nasi. Mara nyingi tunaanguka na kufeli kwa sababu hatuendi na uwepo wa nani? Wa Mungu.